Ah, baby, yani nimekusubiri wewe. Kwani leo ulikuanga wapi bana? Masaa yote.
Au mwalimu leo ametufanyisha mijikazi.
Nijikazi gani tena?
Watu mpa kazi ya kufagia choo.
Nimekusubiri sana. Saa ile story tulikuwa tumepanga vipi?
Sasa mimi nitajuaje kama anipenda ama ataka kunidanganya?
Mimi siwezi nikakudanganya wewe mtoto wa kike. Yaani mimi nakwambia ukweli, ningekuwa nataka kukudanganya eh. Ningekudanganya kutoka zamani, lakini saa hii hata huyu muda wa kukusubiri hapa, nilikuwa mahali kuna mahali nilikuwa nimeitwa kazi, lakini nikakataa tu kuenda ili nikusubiri wewe. Umeniharibia tu time ya kazi, masaa yote ushakaa shule, kisa ni punishment. Mimi siwezi nikakudanganya kusema ukweli mimi. Eh? Ukweli haki ya Mungu siwezi nikakudanganya. Juu hata ile mambo yote nakufanyia wewe. Hakuna mwingine nishaifanyia. Nimekuwa na wanawake karibia watatu, lakini hakuna mwenye nishaifanyia mambo kama yeye yenye nakufanyia. Yaani ni ile tu nimekupa roho, yaani nikaamua tu wewe ndio kiumbe ambacho hata wewe una makosa wewe kwa Mungu eh. Yaani hujui zile mambo mbaya mbaya, ndio maana hata sitaki kukuchezea. Ukweli haki ya Mungu siwezi nikakuchezea wewe baby. Si unajua nakupenda wewe. Nakupenda sana.
Yaani ina maana wewe wanipenda.
Hilo ndo jibu tayari, nakupenda sana. Eh. Mimi nakupenda kabisa.
Acha mimi nirudi nyumbani, naona muda umesonga, Mungu anisubiri.
Nakusubiria nyumbani.
Eh.
Hiyo muda kidogo tu hivi, yani unataka tu kuniacha hapa.
Ukirudi nitakuja kukwambia.
Utakuja kunipa jibu. Ukweli?
Eh.
Ah, promise kama utakuja kunipa jibu basi. Promise. Hapo nafurahi hapo. Liverpool jana wamenibwaga bana. Ai. Hizi nikaa nitaacha kubet saa hii. Kaa nitaanza kucheza mchina bana. Liverpool kichwa.
Yaani nimempata na Mungu hata hayuko.
Ah, kweli.
Eh.
Mimi hata leo nilikuwa najaribu kubet beti hapa Man U amenibwaga. Lakini saa wewe mbona hujanipa majibu hadi saa hii?
Kusema ukweli mimi nakupenda, lakini nilikuwa najifanya, nilikuwa nataka kujua kama kupenda, maana nyinyi wanaume ndio tabia zenu.
Ah, sio tabia zangu hizo. Mimi hata siamini kama hiyo ndo maneno inatoka kinywani mwako. Unanipenda kweli?
Eh.
Ah, wacha uongo.
Kweli.
Hebu nichumu nijue kama unanipenda ukweli wewe. Sasa unanipenda alafu unarukaruka hivi kama panya wa dukani. Unanipenda ukweli wewe?
Eh.
Hebu nichumu nione kama unanipenda. Niaje buda? Usikii nimepatana na katoto kingine hapo. Mtoto alikuwa mrembo bana. Yaani nimejaribu kumuitisha namba zake lakini yeye ni kama hana simu mtoto. Yaani huyo mtoto nakwambia. Yaani alafu yeye yaani tumepatana tu na yeye, alafu tu akaregea tena akaniambia kweli kumbe alikuwa ananichezea bana. Yaani ananipenda kweli yule mtoto. Buda rada, mbona uchangii hiyo maneno bana?
Ah, mwanangu wazingua naye.
Ah, wacha hizo bana. Yaani nakuelezea bana, wewe uko kwa simu wajifanya uko internet bana.
Wazingua. Sasa
Kwani mimi sijui kuingia internet bana?
mwanangu wazingua na.
Si hata sasa ningekuwa TikTok bana.
Sasa wewe umeona ni bora. Sasa story gani wanaletea? Ni mwanafunzi.
Si mwanafunzi yule.
Mwanafunzi.
Yule amenawiri tayari, yule si mwanafunzi yule.
Hebu ngoja nina simu napigiwa hapa hivi ndio.
Muongea na huyo mada bana. Lakini wewe
Huyu naye ataka hela zake huyu.
mkatie simu basi kama ataka hela.
Hela zake huyu.
Bana, si uchangie. Yaani nakupigia huko kwa internet. Kwani mimi sijui kuingia kwa internet bana?
Mwanangu wewe wazingua mwanangu. Yaani bora hata ungenipa story nyingine bana. Mwanafunzi. Sasa hivi ukishikwa miaka 30 alafu mwanangu wazingua, wazingua.
Ule mtoto ameweza. Ah, miaka si hoja yule mtoto. Yule mtoto atanitetea.
Wazingua wewe.
Haki ya Mungu tena.
Wewe naona kama kichwa chako hakiko sawa.
Kiko fresh kabisa. Yaani yeye ndo ameenda tayari nyumbani akaniambia amemkuta mamake hayuko. Akarudi mbio mbio. Wajua nini madola? Mimi nakupenda, yani nakupenda ukweli yani. Yaani nikakaa hivi nikasikizia, lakini yeye
Mimi naona ni bora nikafuate shughuli zangu mwanangu wewe.
Ah, usikuwe hivyo, njoo nikumalizie story bana. Asa vipi huyu buda? Ah, enda zako bana.
Shikamo.
Marahaba, waenda wapi?
Naenda dukani, nimetumwa kiberiti na babangu.
Babako yuko wapi?
Babangu ako nyumbani.
Kwa nyumbani?
Eh.
Sasa wewe umeona wanafunzi hawakutoshi, ukaona ni bora umkujie mwanangu.
Na tulikuwa namsalimia buda.
Wamsalimia nini?
Nilikuwa namsalimia.
Ah bwana, wewe nao umekuja sana mwanangu.
Nisingekuwa nakusalimia toto.
Masaa machache tu nimekupatia hapa. Ah, wewe nao umezidi. Wewe nao nimekutuma kiberiti. Hebu tuende, hata kiberiti chenyewe sikitaki.